Mkoa wetu wa Dar es Salaam ni salama sana. Na miongoni mwa wananchi waliofika hapa na wanaokusikiliza Mheshimiwa mgeni rasmi ni wana Dar es Salaam, kudhihirisha usalama wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitumie nafasi hii kukushukuru sana wewe. Hujaweza kuliacha taifa hili, mara zote umekuwa na sisi, na hata ulipopewa mwaliko huu umeacha majukumu yako, umeona kuja kushiriki na sisi. Naomba tumpigie makofi mengi sana mgeni rasmi. Tunakushukuru, tunakupenda, tunakuombea afya njema rais wetu mstaafu. Lakini naomba nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza waziri, lakini na mwanasheria mkuu wa serikali na chama cha wanasheria wa serikali kwa kuandaa mkutano huu na kipekee kuufanya mkutano huu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na katika ukumbi huu ambao uko Ilala. Ndio umenipata nafasi na mimi kuja kutoa nafasi na salamu kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunawashukuruni sana. Yako maeneo mengi mngeweza kwenda, lakini mkaamua Dar es Salaam. Na sisi wana Dar es Salaam hatutawaangusha, tutawasikiliza na yale mtakayotuambia tutaenda kueneza, kwa sababu tuko zaidi ya milioni 5,300,000. Tutawaambia watu wetu wote haya ambayo leo hii mnakwenda kutuambia. Ndugu mgeni rasmi, kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam na maandalizi ya uchaguzi na kwa vyombo vya ulinzi na usalama, tuko salama sana. Na tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameleta magari, ameleta vifaa vya kisasa kwa jeshi la polisi. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Tuko salama mgeni rasmi, tunavyo vifaa vya kisasa. Na tuko salama kwa sababu wana Dar es Salaam tuna demokrasia. Na hata hili kongamano la kitaifa la sheria linafanyika Dar es Salaam kuonyesha usalama wa jiji letu la Dar es Salaam. Makofi kwa waandaaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, nanikumbusha kisa kimoja kongamano hili la mzee mmoja anaitwa Mzee Maganga katika kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Mwiteni. Mzee Maganga alikuwa na mtoto wake, alikuwa anapenda kushinda kijiweni. Siku moja mtoto wake akasikia kijiweni watoto wanasema sema sana. Sasa mtoto alikuwa hawezi kuelewa maneno ya vijiweni, kwa nini wanasema sana. Ilimpa shida kujua hayo maneno na lugha, na kwa sababu Mzee Maganga alikuwa kiongozi wa kile kijiji cha Mwiteni, mtoto alipata shida. Aliporudi nyumbani, mtoto wa Mzee Maganga alimkuta Mzee Maganga. Mzee Maganga alimfafanulia kile wanachosema kule kijiweni, na moja akamwambia mwanaye, wale wenzako wa kijiweni hawafuati sheria, utaratibu. Hayo wanayosema ni kwa sababu hawako kwenye sheria. Hivyo sisi wana Dar es Salaam, kongamano hili ni sehemu ya ufafanuzi wa hayo yanayosemwa mitaani huko. Baada ya hapa tutaungana na maazimio ya kongamano kwenda kueneza kwa watu wetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana mgeni rasmi Dar es Salaam. Dar es Salaam ni salama. Karibuni sana.